Sema ni ngoma kubwa sana ile Attitude.
Wapi? Ni kubwa wapi?
H Baba anakuambia ile ndo ngoma ya kwanza kuwahi kutokea, ikawa ni ngoma kali Afrika nzima na dunia.
Wapi sasa? Wapi? Ya, wapi sasa? Kwa sababu unaposema hivyo natakiwa ulete udhibitisho numbers, ulete udhibitisho wa labda top 10 labda za Nigeria, Ghana, wapi wapi. Usiongee vitu kama zuzu. Umeona bana? Hao wote ni mazuzu, H Baba, Mwijaku, mazuzu mazuzu tu.
Mwijaku tunasubiri tumuone anatembea uchi. Na nimeona umeshare kwenye page yako ya Instagram pia.
Hawezi. Hawezi. Mistake ya Simba wameenda kujiingizia gundu, na ili gundu paka waje wafukuze Mr. Gundu ndo litawatoka. Na nakwambia mimi nawajua mashabiki wa Simba hawatakubali. Yeah, hawatakubali.
Watamfukuza.
Lazima, yani hawatakubali. Atatengeneza mgogoro na uongozi, uongozi utaona kati ya mashabiki na yeye watamuoa. Kwa sababu moja, unapokuwa mistake anaifanya, unapokuwa unaongelea club kubwa, inabidi ubadilike sasa, uongeaji wako uwe tofauti. Umeelewa vizuri? Kuna jinsi ya kumuongelea msanii kama hivyo unamuongelea Diamond nani nani nani, na kuna jinsi ya kuongelea club kubwa. Wewe angalia Baba Levo, hata kama ni ukipata ambassador fulani, angalia jinsi unavyoongelea kuhusu kampuni, unabadilika.
Badilika yani.
Huwezi kuongelea kampuni kama unavyomuongelea Diamond au unamuongelea nani. So that is sasa yeye anatumia ile ule mchakato alikuwa anautumia huku mtaani, ndio anataka kuutumia tena kwenye Simba. Viongozi wa Simba hawawezi kukubali. Ni yes, yani mimi naona ni uzuzu tu.
Anawehuka.
Uzuzu kila sehemu akienda vinaharibika. Ameenda kwa Harmonize ndio hivyo, unaona Harmonize show zake ndio hivyo ndugu yangu. Kajipatia wa Senegali wa 4 7 6. Kila anapoenda yeye Mwijaku anaenda kuharibu haribu tu. Yeah.
Okay, watu nimepita hapa, tulikuwa tumekaa pale tunaongea, watu wakawa wanasema kwamba Diamond anategeana na Harmonize kwenye kuachia album, sababu album zao wote ziko tayari. Nani anataka kuwa wa kwanza, nani anataka kufuatia, yani kila mtu anampima mwenzie nani anaanza.
Mimi nadhani hiyo ni uongo. Diamond anaweza kuachia albamu muda wowote saa yoyote na akiwa ameachia yoyote. Kwa sababu Diamond ndo msanii namba moja mwenye nguvu kwenye nchi yetu. Hakuna mtu anayemweza. Au bwana, so hiyo kusema kwamba sio anaviziana, labda kuna mtu mwingine anamvizia Diamond, lakini sio Diamond tena anaviziana na mtu. Diamond ana uwezo wa kuachia albamu yake muda wote. Sema yeye Diamond hatakagi kufanya kitu kidogo. Anataka kila kitu chake kiwe kikubwa. So unakuta maandalizi yake yanakuwa ni makubwa pia.
Okay.
So bana hakurupuki. Yeah, that is.
Baba Levo, wewe uko ndani ya, yani wewe ni mwanafamilia wa WCB. Vitu vingi vya WCB ambavyo vinaendelea wewe unaweza ukawa unavifahamu. Kuna taarifa kitaani zinaendelea kuzagaa, though sio za ukweli. Sifahamu kama ni za ukweli, ila ni wanasemaga kinachoongelewa huenda kipo. Ni kweli kwamba Rayvanny anajiandaa kuondoka WCB?
Sidhani kama Rayvanny ataenda kuondoka WCB kwa sababu naona anafurahia maisha ya WCB, sioni.
Kwa sababu nakwambia hivyo, hata kuna baadhi za kazi sasa hivi za WCB design kama haparticipate kama msanii wa WCB, anakuja kama CEO wa Next Level.
Yeah. Kwani hiyo si ina ubaya gani hiyo? Kwa sababu unajua yeye ni biashara. Nitakwambia kitu kimoja. Show ikiwa ni ya Lavalava, aso bana, Rayvanny akienda, Rayvanny ni biashara nyingine ambayo atakia Lavalava afanye na Rayvanny aje afanye pia. Kwa ukienda unaua biashara moja na unaua nyingine. So mimi sioni kama hiyo ina ubaya wowote.
Hamna, hizi taarifa ambazo zinaendelea hazina ukweli wowote.
Mimi sioni, sijaona hiyo dalili yoyote. Naona tu Rayvanny anafanya kazi zake, ana promote kazi zake kwa nguvu kubwa na ana promote lebo yake, na moja kati ya lebo ambayo hapo mbeleni inaonekana kabisa itakuwa kuja kuwa na mafanikio makubwa kutokana na namna ambavyo anaibrand. Yes.
Na kama ikitokea Rayvanny kuondoka WCB, wewe kwa muono wako unahisi atakuwa sahihi ama atakuwa amezingua?
Kuondoka WCB kwa Rayvanny kiuhalisia kabisa, au sio bana, ni haki yake. Ana nafasi kwa sababu mkataba aliosaini unampa haki ya kuweza siku akitaka kuondoka hawezi kuondoka. So kama ingekuwa ni mkataba ambao unamfunga kwamba bana hapa hautaondoka maisha yako yote, hapo sawa, au sio bana. Lakini Diamond alimsainisha mkataba ambao unampa nafasi siku akitaka kuondoka anaondoka kwa masharti ambayo ameyaweka kwenye mkataba.
Hanstone alizingua na ulisema yule dogo sio anatumia nini. Kwenye Insta story yake pia akaandika yeye ni special, hakuna mtu ambaye anaweza kumreplace yeye kwa sababu yeye ni mtu fulani ambaye ni genius sana. Unaendelea kushindilia nini hapa kwenye maneno kama haya?
Mimi sioni kama kuna haja ya kumwongelea Hanstone. Ni msanii mdogo, hajulikani, hana jina, hakuna haja.
Yes.
Ila ana uwezo wa kutoboa unajua.
Kwa saa hiyo kutoboa ni mambo ya Mungu. Kwa sababu kutoboa ni mambo ya Mungu. Kwa mimi kukaa tena hapa na tena kumuongelea Stone tena, hiyo itakuwa nafanya vitu vya kitoto sasa.
Okay, sawa. Kwa haya yanayoendelea Marekani, tunaona wenzetu wa Nigeria wanasapotiana. Unamkuta leo Wizkid kaingia na Burna Boy, kesho sijui Davido kaingia sijui na nani nani, kina Tems na vitu vya aina hiyo. Sisi labda tunavyoendelea kuonyesha kwamba tunasiribiana pale kwenye matatizo kwamba fulani amezingua, sisi tunasiriba. Labda hii inaweza ikawa ni moja kwa namna moja ama namna nyingine tunaonekana kama sisi hatusapotiani wenyewe kwa wenyewe.
Mimi nikwambie tu wazi, wale wa Nigeria wanasapotiana kwa sababu wanafanya kazi kwa kujipanga, sio kwa kukurupuka. Davido anaandaa show, inaandaliwa show kweli. Inafanywa maandalizi ya ukweli. Au sio bwana, kana kwamba ukienda kwenye show ya Davido unakuta kuna umma. Sasa Diamond aende akajicholeshe kwenye show za Harmonize ambazo hazina watu. Umeona bana, hazina watu, akafanye nini?
Labda
Haiwezekani kwa sababu ya mfumo ambao waliutumia kuandaa show zao. Wangeandaa show vizuri, wangepanga vizuri, namna watu wakuweza kushambulia. Hata kama kwa anaona yeye mwenyewe hawezi kujaza peke yake, angeweza kutafuta support ya wasanii wengine ambao wana nguvu. Mkenda wakafanya show, ingekuwa ni safi. Lakini umejipampanika, umeenda mwenyewe hujajaza, unataka mtu aje ajicholeshe, wampige clip aonekane yuko na yeye ajaja kwenye show ambayo haina watu. Haiwezekani. Kwa wale wa Nigeria show zao wanajipanga, zinafanywa maandalizi vizuri, wana kila kitu, wao wote wanajua kabisa, mwanangu kuna mtu ameandaa kitu huko kitaitika.
sasa unajua
Kwa hiyo ni rahisi mtu kuja kuweza kusupport. Lakini usifikirie kwamba wanakurupuka tu kwamba fulani ameandaa tour Marekani na mimi naenda, hapana. Yeah.
mwaka huu ilisemekana Wasafi wanahamia, kuna headquarter mpya za Wasafi. Hizo taratibu zipo za kuhama mpaka sasa hivi?
Mambo ya Wasafi kuhama kufanyaje, hiyo ni uongozi wa Wasafi wenyewe wa radio. Sisi ni wafanyakazi, kwa wao wenyewe ndio wanakuwa wanajua. Ila ninachojua, Diamond anajenga karibia ghorofa 8 zingine. Yeah.
Wapi?
Hiyo siwezi kusema pia.
Ila ghorofa ni 8.
Ni 8 kwenda juu.
Ya moto hiyo.
Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Ni vitu ambavyo vinakuja ambavyo inabidi mkae kwa kutulia. So bana,
Hivi Aristotle ni mwanao? Ni mshikaji wako, labda mna ushikaji wa namna moja ama namna nyingine?
ni mtu ambaye tunakutana naye sehemu mbalimbali, tunapiga story.
Mchango vipi na anaoa?
Mchango tutatoa. So tutatoa mchango sababu ni hela ya kumchangia sote ni hela ndogo, milioni 500,000 ambazo ni hela ndogo sana kwa this time. So bana, sasa kwa sababu hakuna chuki, sina chuki naye, sina magomvi naye, kwa nini simsupport?
Ana madili mengi.
Kwa sababu na mimi nitategemea nikifanya mambo yangu na mimi atakuja kunisupport that.
Malejendari mtu kama H Baba anakuambia ana vipaji 8. Yeye ndo msanii wa kwanza kuwahi kutokea na vipaji 8 dunia hii.
H Baba ni msanii ambaye ana maisha magumu. Kwa hiyo kuzidi kumshindilia msanii mwenye maisha magumu naona kama ni dhambi, lakini ni msanii ambaye lifestyle yake ni ngumu kiusema ukweli.
Kabisa.
Hapa juzi juzi niliona alikuwa anakaa kwenye guest nini. Muona bana, so mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba kumuendelea kumshindilia mtu ambaye anajihangaikia ni kosa. Umeona bana, ni makosa. Yes. Bado alikuwa anakaa sehemu, unakaa sehemu ni guest. Sasa huyo ni mtu akukati na sisi tunaanza kumjadili tena sisi mtu.
Baba Levo anakaa guest kweli? Una uhakika?
Mkakae mmuulize. Mimi nitawaambia paka namba ya chumba. Yeah. Alichokuwa anakaa. Sasa ni vitu vya hovyo, umeona bana, ni vitu vya hovyo.
Juzi juzi alikuwa anamsiliba Diamond kwamba yeye ana kachumba kadogo, yeye analichumba limejaa viatu, yani anarushia tu hivi viatu.
Liko wapi hilo lichumba?
Nyumbani kwake.
Alikuonyesha?
Hajatuonyesha.
Ndo uzuzu nakwambia, mazuzu wamejaa. Kila mtu anaweza kusema, kuzungumza tu la kwake, limadi tu aseme. Amekuonyesha hicho chumba chake, amekionyesha wapi? Unajua vitu vingine ndio maana nasema hao watu ni maisha magumu, kukaa naanza kuwazungumzia ni kama vile unachuma dhambi tu kumshindilia mtu ambaye ana maisha magumu. That is.
Baba Levo, chochote cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako?
Na naachia video mpya this week ambayo ni ngoma ya msanii wangu anaitwa Snopa Big Samdad, inaitwa Kanyaga Twende. So watu wakae tayari kwa ajili ya
Umeshirikiana naye?
yes, tuko naye ndani humo. Ni video kubwa, naamini itakuwa iko sawa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo napata riski. Nafanya kazi na Pigabet, nafanya kazi na Active Media ambao Active kazi yao kubwa ni kushusha bei ya vitu. Kwa hiyo tutakuja kushusha hata mpaka bei za show za wasanii.
Yes.
Inashusha bei za vitu.
Yes.
Kila kitu yenyewe inashusha bei.
Yes. Wananchi wakisema bana tunataka kitu hichi kishushwe bei, so bwana sisi kama Active tunakwenda kuongea na huyo msanii ashushe, kwa sababu wateja wake wanataka hivyo. Bei ya album, bei ya shows, bei vitu vyote ambavyo unavijua.
Mnatafuta ugomvi na watu nyinyi sasa.
So kutafuta ugomvi ni system ya kumkutanisha mteja na mfanyabiashara.
Unahisi hapo kuna wasanii wengi mnaenda kuwashusha bei yao wakubwa?
Yes, show zao huwezi kufanya show ya shilingi 50,000 na wakati wananchi wako wanaona kabisa, wateja wako wanaona show yako inatakiwa 30,000.
Kwa haraka haraka, wewe kama mtu wa Active Media, msanii gani wa kwanza mnaenda kumshusha bei kwa wewe?
Yeah. Tutamshusha bei mtu kama Harmonize, tushusha bei ya show zake.
Kama shilingi ngapi hivi ukikadiria?
Tutashusha, tutakaa na wateja wake waongee wanataka ishuke kiasi gani. Tutashusha bei ya msanii kama Nay wa Mitego, shusha bei kwa sababu kwa level alofikia kama Active, tutakaa na wateja wake, tutakuja kumletea wateja wake wanasemaje, lakini pia tutashusha bei ya wasanii wengi, hata wasanii wa kike. Shilole atashuka, atashusha, ya, anashuka bei kwa sababu kama utoi kazi unashuka bei.
Mshikaji wako
Wote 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 wote, kwa wasanii ni wengi. So that is, yeah. Na kuna wasanii wengine bei itapanda, tutawapandisha bei.
msanii gani wa haraka haraka unampandisha bei?
Kama Diamondplatnumz atapanda bei.
Ah, huyo tunajua, mwingine
Alikiba tutamshusha bei, atashuka bei.
Alikiba na album she.
Ametoa album lakini hatuoni akiwa promote kwa nguvu zake zote kuifanya iwe active.
Album yake wewe uliipost ukasema hii ni album kali.
Kali, lakini sasa kishakuwa ni kitu kikali, lazima ukipromote. Ndio maana umeona wewe Omo unaijua uijui?
Sasa vitu vizuri si vinaenda vyenyewe. Naijua Omo.
Omo unaijua. Wanatangaza watangazi.
Wanatangaza.
Sasa umeona wewe unaijua lakini bado Omo wanatangaza. So lazima unapokuwa na kitu kikali lazima ukipromote kwa nguvu zako zote.